Karibu sana Ustadha.
Asante mwanangu, nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio
Maana siku nyingi sana.
kabisa, ni kweli. Unajua Ustadha Aisha,
Naam.
Naam.
unatambua vurukushani zilizotokea katika ndoa yangu mpaka nikaachana na mwenzangu.
Ndio.
Ni kwamba mimi nilikuwa nahitaji kuoa, hasa katika mabinti wa madrasa yako.
Jambo la kheri, mashallah.
Ndio hasa hasa sana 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 wale wasengezana zako. Wale hasa nilikuwa napendelea sana Linda. Ya Linda kikweli moyo wangu umemfurahia. Moyo wangu umemfurahia, pia nasikia na maadili mazuri, mtoto mtaratibu. Ndio maana nimekuita hapa ili nikwambie wewe shangazi yao, ili uwe na kitu fulani cha kunisaidia.
Eti hakika hilo ni jambo la kheri.
Ndio. Naam.
Kuwa umeniambia eti unamtaka Linda, kwa kweli mimi Linda sijakuridhia naye.
Kwa nini?
Yaani sijamuona sawa, kuna mwenendo fulani ambao amekuja nao si mzuri
Kweli?
kabisa. Maana uliyoyapitia mimi yameniuma roho yangu, yamenikosesha raha.
Ndio.
Siwezi kupenda urudi tena kuingia katika ile hali ambayo umeitoka yemo.
Ni kweli kabisa.
Lakini mi naona bora nikuchagulie Leila
Naam. Leila.
kabisa. Leila huyo msengezana wangu mimi namwamini, japo aliwahi kwa mwovu, ila kwa muda huu Allah kamuongoza kawa kwenye mstari, iko sawa.
Una uhakika kabisa na ile unaloongea?
Kweli wote ni watoto wangu na watoto wa kakaangu. Mimi nakupa yule ambaye naona kama iko sawa, atakulea, atakuweka kwenye furaha, yale machozi ambayo umelia kwa yule mwanamke wa kwanza, yote atayapanguza kabisa.
Naam. Haina shida, na imani hauwezi ukanitakia mimi niende sehemu mbaya.
Hapana kwa kweli, hapana, hata usijali kwa hilo.
Nakuamini sana Ustadha Aisha. Ndio.
Namwamini mwanangu, iko vizuri, ameongoka kwa muda huu, malezi kabisa tuliyompa ameyabebelea na ameyashikilia na mikono miwili.
Naam. Haina shida. Basi kama ni hivyo ni kheri. Ni kheri kabisa. Na nipo tayari kabisa kuwa na huyo Leila. Nipo tayari kabisa kumuoa pindi pale mtakaporidhia nyinyi wazazi.
Eti nitashukuru sana. Yaani kizuizi hakuna kwenye mimi niko, kizuizi hakuna.
Eti.
Na nitafurahi sana nikiona iko katika ndoa, ametulia, anakupa furaha.
Naam.
Yaani nitafurahi sana kwa maana umesumbuka, umeteswa.
Sana sana kabisa.
Maskini mpaka nakuonea huruma.
Sawa, haina shida Ustadha Aisha. Mimi nikuachie hilo suala wewe.
Kabisa usijiogope.
Upate nafasi ya kuzungumza na Leila.
Njoo nyumbani, hata sio marefu. Njoo nyumbani kabisa, yani we kubali, tushakubaliwa.
Hawezi akagairi.
Hawezi, hawezi. Ninavyomwona mtoto wangu hawezi.
Kweli?
Maana hivyo anamwogopa Mungu, hataki hata kuongea na wanaume kwa barabara. Anasema hivi mwanamume atajitokeza afike nyumbani atoe posa ndio atakayepokea.
Oh, sawa basi.
Maana amefanya toba na ikakubaliwa.
Sawa, inshallah mimi nitafanya fikra. Nitafanya mambo yote yanayohitajika hasa katika kwenda kuomba uchumba sehemu. Nitajitahidi nikamilishe yote hayo.
Inshallah.
Sawa, inshallah.
Haya, mashallah, tabarakallah.
Okay. Aya, nashukuru sana.
Haya, nashukuru nami pia.
Aya. Okay, wasalimie nayo huko.
Okay, zimefika.
Sawa. Asante sana shemeji, vipi lakini?
Alhamdulillah.
Hujambo?
Namshukuru Allah, niko vizuri kabisa.
Nakaza kabisa. Mzee, naona ndevu eh?
Naam.
Malezi ya dada ni.
Ndio hivyo.
Na wewe naona unazidi kumemeremesha meremesha na meremeta yani.
Basi
Eti mashallah mashallah.
kama simtakatishi huyu mwingine nani tena?
Ni kweli kweli takatisha huyo kabisa.
Karibu.
Asante. Mimi nimekuja hapa tukataka nipatieni taarifa fulani tu.
Ipi tena kaka yetu?
Mimi nimepita kwanza madrasa pale kwa Ustadha Aisha.
Ah.
Nikazungumza na Ustadha Aisha, nikamwelezea hali halisi ambayo nipo nayo na nikamwambia kuwa nahitaji mchumba.
Naam.
Nenda pale kwa Ustadha Aisha, nikamwambia nahitaji mchumba.
Naam.
Ameniambia kwa wako mabinti wengi sana mle, ila akanambia mmoja wapo kuna binti mmoja anaitwa Laila.
Laila.
Ndio Laila, kwa nini unamfahamu?
Ule Laila mwenye nafahamu mimi.
Au kuna mwingine Laila?
Laila anaambia ni binti mzuri, mtaratibu. Mwenye maadili mazuri.
Na sina mjua mimi Laila.
Ndio Laila.
Au sio Laila mwenye najua mimi?
Laila ni Laila kabisa, yule yule Laila.
Huyu Laila kwanza unamjua.
Ndio.
Hajuagi kujieleza. Yaani mtani wanamsema vibaya. Ana sifa mbaya tu mtaani.
Laila?
Lakini shemeji.
Hapana, hapana.
Shemeji. Umekosa mwanamke wa kuoa.
Kaka usiniambie kama ni Laila mwenye najua.
Ustazati Aisha mwenyewe kanambia ni binti mzuri, taratibu, ushanifahamu, ni maadili mazuri. Mimi nimeenda kwa nia ya Linda kwa sababu ndio nilikuwa nasikia na sifa nzuri. Lakini shangazi yake mwenyewe kanambia Linda ana tabia ya kubagua wanaume. Ushanifuata?
Lakini wewe uko mzuri. Angekubagua.
Sasa unajua ndugu yangu, ukishapata taarifa ushaambiwa ule mwanamke ni kadha wa kadha. So inabidi tu ili usije kangu, maana mimi nimeshatokea, unajua mke wangu sasa alisumbua, unajua kabisa.
Najua sana.
Kwa hiyo sitaki tena niangukie pua kwa mara ya pili.
Lakini kwa mwanamke ambaye anataka kuoa. Wapi?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Ana sifa tu chafu.
Sifa chafu? Hapana. Mimi Ustadha Aisha niambia kuwa ni mtaratibu, mtoto mwenye maadili, amesoma Qur'an, na sio pia ni mimi mwenyewe ni hafidh. So
Huenda ikawa amebadilika.
Huenda.
Hapana, unajua niambieni kitu shemeji yangu na dada yangu, msimhukumu mtu kiwinje. Ushanifuata? Mtu kiwinje anaweza kaonekana ni muhuni muhuni, lakini katika nafsi yake ana uchamungu fulani Allah kamjalia. Hasa wale wenyewe unaona wanavaa sijui majoho manini, wengi wao ukuta wana tabia chafu, roho zao zina makutu, yaani sijui roho zao zimepinda pinda. Ndio watu wabaya sasa kwa kufanya maasi wale. Wabaya sana, wabaya sana kabisa. Kwa hiyo msimu na mhukumu mtu kiwinje, ili muota muona ni dhahabu, huyo huyo sasa huyo ndio mbaya. Lakini yule utakayemuona ni silver, huyo huyo sasa ndio mzuri.
Kweli.
Mke wangu si bwana, muona ni dhahabu kabisa, dhahabu kabisa. Amenifanyia ni mote, si mnajua taarifa ile imenitokea. Acheni bwana. Mimi nataka niende nimuone huyo Laila kwa sababu Tata Aisha niambia ipo sawa. Sasa nataka niende, maana sifa zake nimezipata ni nzuri sana. Sasa kinachotakiwa ni mimi kutoka hapa niende nikamuone.
Alafu tangulie mbele ndugu yangu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Akuongoze njia iliyonyooka. Sio ni tena udumbukie tena penye umetoka ndio urudi kule.
Allahumma amin. Penye nimetoka kaka, sijui niseme aje, katika shimo la manyoka mengi. Lakini namshukuru Mungu, nimetoka salama salimini.
Alhamdulillah. Allah kuongoze.
Ndio. Allahumma amin. Allahumma amin. Shukrani.
Sheri,
Oh, sheri.
kilichonileta hapa nataka nikuambie kwamba zile pesa ambazo ulinipatia nikapima ujauzito, nimekutana kweli niko na mimba. Alafu mimba yenyewe daktari amesema kama ni ya miezi 2.
Mimba miezi 2 sasa kwa tunafanyaje?
Fanya ni wewe ufike nyumbani, tufanye harusi kabla hata haijakuwa, watu hawajajijua. Maana ni aibu kubwa sana.
Wow. Si mimi mke wangu, mpenzi wangu. Wewe mpenzi wangu. Ndio maana kila siku nakusifu ni mzuri. Na ujiongezee akili zako za ziada, ujiongeze. Toa, poromosha.
Sheri, kweli nitoe?
Poromosha.
Wewe huoni kama nitakuwa nimeaibisha wazazi wangu?
Sasa wewe
Wazazi wangu ni waswalihina, walijaribu kutufundisha dini.
Sabina.
Eti leo nikatoa ujauzito kweli?
Mpenzi wangu unanipenda unipendi?
Nakupenda, lakini kwa hali hii hakuna nitoa ujauzito.
Sio lazima lakini mpenzi wangu unanisikia unisikie?
Nakusikia tena vizuri sana, lakini sasa Sheri, achana kwanza na hayo mambo ya kuporomosha.
Poromosha, hawatajua kitu hapo. Poromosha.
Niporomoshe mtu gani? Unataka tufanye madhambi mawili?
Basi ni dhambi hiyo, basi watu walikuona. Wewe toa tu.
Hawajakuona, lakini Mungu anakuona pamoja na yote. Kuna kumbuka, huwezi kunifanyia kitendo kama hicho.
Mcha Mungu.
Nilikuamini nikajua kama kwa nini unanifanyia hivyo, lakini nikatoa kweli ujauzito. Kuzini tumezini, mimba ndio hiyo, eti tukaporomoshe kweli?
Sasa mpenzi wangu, Naona tusipate faida majirani wakajua kila kitu tunaongeza nini tuko hivi. Basi acha basi nikuwa kwenye upole. Mimi ni mwanaume na mwanaume kila siku afasi ambapo anapelekwa basi anatafuta maisha. Lakini siwezi kukubalia tuishi katika nyumba kama hii chicha. Unaiona nyumba ambayo inaishi yenu. Nyumba ndogo sana.
Mimi niko tayari hata kuishi chini ya mti, niko tayari kwa sababu sina jinsi ya kufanya.
Sasa basi mpenzi,
Ndio hivyo hivi, hii aibu nitaipeleka wapi sasa? Nitaipeleka wapi?
wewe acha kulia.
Popote pale tutaishi, fika nyumbani. Basi tufunge ndoa hata kabla vitu havijajulikana. Sasa nifanye nini? Mimi nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Wakunisaidia alikuwa ni wewe. Ona sasa kunaleta mambo ya maajabu ajabu, dhambi zaidi ya dhambi, dhambi, dhambi. Nataka kila siku tuishi katika kutenda dhambi tu.
Sawa. Nishakuelewa mpenzi wangu. Nishakuelewa. Na mimi nishasema kama mimi ni mwanaume.
Kunielewa kwako kupi sasa?
Mimi ni mwanaume.
Sasa unanisapoti nisitoe hiyo mimba na ufanye nini?
Subiri nikwambie. Uende nyumbani. Leo siku ya nne. Leo siku ya hii ya nne. Na kuhakikishia kabisa. Siku ya kwanza mimi nakuja kutoa mahari. Siku ya kwanza nakuja na watu wangu pale, kila kitu namaliza. Mpenzi, unanielewa?
Nakuelewa, natoka zamani huwa nilikuwa nakuamini sana tena sana.
Sana. Ndio nakupenda sana.
Ndio sije ukavunja uaminifu ambao nabaki nao kwako.
Lazima mimi njoki.
Maana kitendo tu cha kutamka hizi tukaporomoshe mimba imeanza kunitia mashaka makubwa sana, makubwa sana.
Basi nishakuelewa. Basi acha basi nende basi huku mtaani. Leo siku ya nne, lakini nakuhakikishia kwamba siku ya kwanza nakuja kutoa mimi mahari kila kitu namaliza. Wewe tulia na usiambie hata nyumbani kwenu usijue kama kuna mimba. Lakini mimi siku ya kwanza
Siwezi nikawaficha, nitawaficha aje?
na sio siku ya kwanza nije nitoe mahari.
Nyumbani silali, sifanyi chochote, ni
Sasa leo siku ya nne, kesho ni Ijumaa, kesho kutwa ni siku ndogo zinapita mpenzi wangu. Nakwambia siku ya kwanza nakuja kutoa mahari. Okay?
wewe jifanye hivyo afu sije kwa niangusha mimi.
Sisi nakuangusha mpenzi wangu.
Usije ukavunja uaminifu ambao tumekujengea kama mpenzi wangu.
Kwani wewe unanipenda? Na mimi nakupenda sana. Basi wewe ndio nyumbani, afu inanisha kufanza.
Sawa lakini mwana wangu.
Okay. Wewe basi nyumbani na inanisha kufanza. Si ndio mpenzi?
Mbona leo unanifukuza mbio mbio?
Hapana sikufukuzi. Sababu ili swala maana ni swala maana kufanya mimi maana ni swala maana kufanya haraka haraka. Maana nifanye mbio mbio leo siku ya ile siku ya kwanza mahari kila kitu malize.
Sawa. Mimi nakuamini, acha niende nyumbani nasubiri hiyo siku uje, usije ukaniaibisha, usije ukaniaibisha mimi.
Hapana mpenzi, sasa nakuabisha. Wewe kwenda tu.
Lakini unanitia mashaka siku zote nikija hapa hutaki nitoke.
Wewe kwenda tu mpenzi.
Leo tu kupewa habari kama nina mimba naanza wewe kwenda kwenda. Sawa.
Wewe kwenda tu mpenzi.
Nasubiri, nakusubiri.
Akanamke kana mimba. Isitoshe mwanamke ameachia kwa mume wake. Kisa nini? Sasa padili ilikuwa mimi ni mwanaume bila kufanya. Mimi nyumba hali yangu njoo hii inaonekana. Nyumba yangu njoo hii inaonekana. Chicha. Sina mimi sina mtu wa kuoa wala sina mtu wa kushika mwanamke. Kazi yangu tu mimi ni kurudisha watoto wa watu. Mimi nicho watu kama tu maisha yangu ni kukimbia tu. Mungu nikimbie tu misipi zangu tu. Nikimbie msipi zangu potelea mbali. Kujua huko.